Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rekodi video hii kwa nyote mnaonitizama kwa jambo la kheri ambalo kwamba limefanywa na vijana wa Al-Yatim Project Group. Walillahi alhamdu, zidini kuiombea Mungu Al-Yatim. Kiuhakika kwa dua zenu na sapota yenu kuisapoti Al-Yatim, leo tumekuwa na vijana wenye kujitolea kwa kutaka kufanya mambo ya kheri kwa kushika mstari wa sawa. Walillahi alhamdu, nimetumiwa amana na grupu ya Salsabila, na amana kama hii ilikuwa ni kufikishwa msikitini ulioko Witu Lamu. Kwa mambo kuwa mingi na kwa sisi kuwa sasa ni grupu kamili, walillahi alhamdu, vijana wameweza kufikisha amana kama hiyo, kama ambavyo kwamba mtakavyoona kwenye video hii. Ni furaha kubwa kwetu kwa kuonesha kwamba vijana wako tayari kufanya mambo ya kheri, ni mwelekeo kwenye kuoneshwa na sapota kwenye kupawa. Salsabila, amana yenu imefika msikitini, msikiti wa Witu. Ninalotaka kuambia ni kwamba Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu awahifadhi, na Mwenyezi Mungu awape nusra, awanusuru nyinyi na familia zenu. Kiuhakika mara nyingi yakisimama mambo ya kheri kama haya, Salsabila muko mstari wa mbele. Na kwenye masiku haya matukufu ya mwezi wa Rajabu, kwa nyinyi kulifanya hili la kheri lenyewe kwanza ni kheri kwa wakati wowote, kwa saa yoyote, kwa siku yoyote, kwa mwezi wowote, lakini kisha mumelifanya kwenye mwezi miongoni wa miezi minne mitukufu, mwezi wa Rajab. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na waombea masaa 24 na sitoacha kuwaombea. Mwenyezi Mungu azidi kupanua biashara zenu, Mwenyezi Mungu azidi kupanua mambo yenu, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nyoyo ya kufanya mambo ya kheri. Salsabila jina lenu ambalo kwamba mmeliita, Mungu akipenda insha Allah biidhnillahil karim, mutakwenda kupata na kunywa maji ya Salsabila siku ya Kiyama, siku ya malipo. Sisi mashahidi wa Mungu na tutatoka ushuhuda kwamba mumesimama kufanya mambo ya kheri. Namaliza mazungumzo yangu kwa kuwapa bishara njema Salsabila, kwa kuambia man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote yule ambaye kwamba atamjengea Mwenyezi Mungu msikiti duniani, basi Allah tabaraka wa taala atamjengea yeye nyumba kesho peponi. Hii ni ishara kuonesha kwa kujenga msikiti ni sababu ya kuipata pepo. Na nyinyi mulivyosimama kwa msikiti uliokuwa na dhiki wa Witu, kwa mchango wenu mliotoa, Mungu awabariki nyote, Mungu awahifadhi, na Mwenyezi Mungu awape kila lililo jema, na Mwenyezi Mungu aepushie kila la shari. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, Na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani, watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu wapendwa, Al-Yatim Project Group kama ada na desturi yake kuweza kufikisha amana za wapenda kheri. Leo tuko kaunti ya Lamu, eneo la Witu. Tumeweza kufikisha amana kama hii ya simiti, mabati na milango kwenye msikiti kama huu ambao ulikuwa unahitajika vitu kama hivi. Ndugu zetu mliowapenda kheri, Salsabila Group mliofikisha amana kama hii hapa, twaombea Allah awajalie katika mizani ya hasanati zenu. Allah awape moyo wa kutoa na kutoa katika khairat na mambo mbalimbali. Basi tutaweza kumkaribisha mwenyeji ama mmoja wa ratibu wa msikiti aweze kutupa neno la shukrani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Twashukuru kwa kuletewa amana kama hizi na kutufikia na ndugu zetu Waislamu. Na katika huu msikiti ina changamoto nyingi sana kama vyoo. Upande wa wanawake vyoo vilikuwa na shida, hakuna milango. Vyoo yani vyoo ni frame tu. Lakini sasa tukaletewa milango minne, upande wa wanawake miwili, upande wa wanaume miwili. Na twashukuru kwa Sheikh Obo pia kwa kuwa tunatarajia mengi kupitia kwake. Kwa hivyo sisi tunatoa shukrani, na kabla sijatoa shukrani zetu ni kwamba pia msikiti wetu ceiling kidogo kuna shida, mabati mvua ikinyesha ni kama bado tuko nje japokuwa tuko ndani. Lakini tunashukuru pia kwa Sheikh Obo kwa kutufadhili vitu kama hivi. Tunashukuru zetu za dhati kwake, na Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu na amuongezee kheri pia kwake.
Amin, shukran. Tukiwa Al-Yatim tuko hapa, tumeweza kumwakilisha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abdi Obo, Allah muhifadhi na wote waliotoa amana kama hii.
Kauli mbiu Al-Yatim ni ile ile, leo tuko, kesho hatuko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.